Waliniomba kuja kujitambulisha na mimi nimefikiri hiki ni kitu kizuri. Wameniomba siku nyingi, siku tu walipoteuliwa kesho yake wakawa wameniomba, lakini tukawa tunapanga ratiba, wamekuja na mimi nawashukuru sana. Nawashukuru, wamejieleza vizuri, wameeleza kazi nzuri zinazofanywa, wamenialika kwenda kushiriki kwenye sherehe za kutimiza miaka 150 ya kuanzishwa kanisa, na sherehe hizo zitafanyika Bagamoyo. Nimefurahi kweli, wamenishirikisha kwa mambo mengi, na mimi nimetoa ushauri wangu kwamba wakaendelee kuhubiri amani. Wao ni viongozi wa roho, na sisi wote viongozi wa serikali na watumishi wengine tunategemea kuponyeshwa kiroho. Kwa hiyo kazi wanayoifanya wanafanya kazi ya Mungu, lakini wakaendelee kuhubiri amani miongoni mwa Watanzania wote, na tukapeleke mbele Tanzania, kwa sababu tunataka Tanzania yenye umoja, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye kushirikiana na Watanzania wenye kuendeleza hili swala la amani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawatakia kazi njema. Sasa ninajua Nyaisonga ni rais mwenzangu na makamu wa rais ni huyu hapa Mheshimiwa nani Baba Askofu Kasalla, na ninajua katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu ni Father Kitima ambaye amewahi kuwa mkuu wa chuo cha St.
Ndiyo.
Augustine. Kwa hiyo sisi wote tuko pamoja kwa ajili ya kulisukuma gurudumu hili la maendeleo, na nina uhakika tutafanikiwa kwa pamoja, na mbele yetu Mungu yupo, atatusimamia katika yote. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, asante sana Baba Askofu.
Asante baba, tunakutakia kila la heri.
Mungu awajalie sana.
Asante, asante.
Ninatambua kazi nzuri zinazofanywa na kanisa, ninatambua kazi nzuri zinazofanywa na madhehebu mbalimbali wakiwemo Waislamu, wa KKT, wa Sabato, madhehebu yote ni lazima twende kwa pamoja, hata mpaka wapagani, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tunahitaji Tanzania kwanza. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, mkaendelee kuliombea taifa, muendelee kuitunza amani yetu tulionayo, kwa sababu Tanzania kwanza, mengine baadaye. Na mimi nataka kuhakikishia tu serikali yangu itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa madhehebu yote, Waislamu, Wakristo na hata wapagani. Lengo kubwa ni Tanzania kwanza na kuijenga Tanzania yenye maendeleo. Na mimi nashukuru mmeendelea kuniombea na leo mmeniombea, muendelee kuliombea taifa hili ambalo nina imani kubwa kwamba kwa kazi hiyo ya kwenda kuponya roho mtakuwa mmewaponya pia kimwili, kwa sababu roho ndio imebeba mengi. Ukimponya mtu kiroho utakuwa umeshamponya kimwili. Ninawashukuru sana.
Watanzania mpaka wale wa chini kabisa wa vijijini wanaweza kuelewa nchi inaelekea wapi, kwamba tunakwenda kwenye ule uchumi wa kati wa viwanda. Hiyo tayari sasa inampa picha mtu, anajua kabisa tunakoelekea ni wapi. Inatokea wakati mwingine wananchi na mahali pengine na katika nchi mbalimbali unashangaa watu hawaelewi. Wanaweza kujua wanakotoka, wanatoka wapi, lakini wanaenda wapi? Je, wanasonga mbele au wamesimama? Sasa sisi kwa maoni yetu tunaona nchi tunaelewa sasa inaelekea wapi. Na huu usemi ambao Mheshimiwa Rais katika falsafa yake anayozungumza ya hapa kazi tu, tunadhani tukifanya kazi kama kila mtu atatimiza wajibu wake na kushughulika, tunaamini kimaendeleo tutakwenda sawa sawa, nchi yetu itainuka.
Sisi kama kanisa au kama viongozi wa kiroho tunachosema ni kwamba tumpe rais wetu ushirikiano wa kila aina. Tunatambua, tumeona kazi nzuri sana ambayo rais anafanya, tena kwa nia ya dhati kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi hii, na tunaomba kwamba ule ushirikiano ambao umekuwepo kati ya serikali na makanisa au na taasisi za dini, hasa katika kutoa huduma za kijamii, tunaomba huo uendelee na tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kila njia.
Jambo moja kubwa ambalo sisi kama viongozi wa kanisa ni kuwaomba jamii yote kutoa ushirikiano kwa ajili ya Mheshimiwa Rais katika kila hatua ambayo tunaifanya katika maendeleo yetu, na hatuwezi kupata maendeleo bila kweli kila mmoja kufanya kwa uaminifu, Akijua kwamba anaitumikia nchi yake. Tukiwa na uzalendo wa kweli, basi tutapata maendeleo, na hatuwezi kuwa na uzalendo wa kweli bila kuwa na ushirikiano wa dhati kutoka katika mioyo yetu. Tunaweza kuwa tuna tofauti zetu, sawa, hizo tofauti zisitumike kwa ajili ya kubomoa nchi yetu, lakini tofauti zetu zituwezeshe sisi kuona kwamba huo ni utajiri ambao Mungu ametupa, ili katika tofauti hivyo tuweze kujenga kitu chenye msingi ulio mzuri.
Kwanza kwa kweli imefungua ukurasa mpya wa mahusiano ambayo ni muhimu sana katika ujenzi wa nchi yetu, na kwamba serikali na kanisa vyote vina kazi moja ya kuhakikisha mwanadamu akiwa hapa duniani anaishi kwa furaha, akiyatimiza mapenzi ya Mungu na kuwajibika inavyostahili. Sasa kukaa pamoja na Mheshimiwa Rais kwa muda huu, kwanza tumeweza kumsikiliza na kwa kweli tumeondoka na ule mzigo wa kutosha kwamba lazima tuwe tunamwombea rais wetu. Tunatambua toka zamani kwamba rais anabeba limzigo la Tanzania nzima, lakini kupata nafasi ya kukaa na kumsikiliza na hata shughuli alizonazo kwa undani inaongeza ile nguvu ya maombi. Na mimi hapa uwe mwito wangu kwa Watanzania kwamba Mungu alitupatia Rais Magufuli kwa kipindi cha miaka 5. Sasa katika kipindi hiki ana jukumu la kutuongoza wote kuelekea katika maendeleo ambayo tunayataka. Na Tanzania ni nchi ya amani. Ukiangalia sehemu zote zilizo ambazo zimetuzunguka hazina amani kama tulionayo Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu kumwombea rais wetu, lakini kutoa ushirikiano wote unaostahili kwa serikali yetu katika kuyatimiza yale ambayo tungependa Watanzania tuyafanye.
Mageuzi tunakiri ni makubwa. Baadhi ya vitu vinaonekana wazi. Sekta ya usafiri kama mwenzangu alivyosema, bahati nzuri kwamba sisi ni wadau wakubwa wa kwa mfano usafiri. Mimi nina kilomita za mraba 10,000 na zaidi ambazo ninazizungukia kila mwaka. Sasa unapokutana na barabara nzuri kama ambavyo tunaonja, maana yake tunaona wazi wakati serikali inapofanya kwa ajili ya maendeleo inarahisisha utendaji wetu vile vile katika kanisa. Na haya tunakiri, tunayaona. Unasafiri sasa hivi kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza au kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam bila wasiwasi. Hapa sasa hivi baada ya kikao ninakwenda kupanda ndege narudi Mwanza, nina mkutano mwingine leo usiku. Kumbe hizi ni jitihada za serikali, lakini mimi kama askofu ninafaidika nazo. Kwa hiyo tunaona jitihada hizo na kwa kweli zimetapakaa. Naziona katika afya, naziona katika elimu, naziona katika usafiri, nyanja mbalimbali, mabarabara yanajengwa, ndege zinanunuliwa na mengine yote. Kumbe sisi kwanza kama raia tunafaidika, lakini la pili vile vile kama wahudumu wa Injili inaturahisishia kuwafikia watu wetu tukawahubiri haraka zaidi.